Wewe Bite. Bite. Mbona hivi?
Nilikwambia twende tukabebe mizigo. Si nilikwambia twende tukabebe mizigo? Wai twende. Gari litatuacha.
We Bite.
Ndege hiyo.
Bite.
Angalia ndege hiyo.
Nisikize basi kwanza.
Hey.
Itatuacha.
Wewe bwana kumbaka dadangu.
Itatuacha.
Imekuwaje? Wewe Bite, nini shida?
Bro.
Mbona yuko hapa?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Mimi nimekuja hapa nimemkuta yupo katika hali kama hii.
Wewe sio daktari.
We koma we, mimi kaka yako, chumvi nyingi. Hii kapata kitu gani?
Kumbe hilo.
Kumbe mdogo wako.
Wewe sasa. Wewe sasa nishike kwa nimpeleke nyumbani. Nimpeleke nyumbani kwangu hapo chini hapo.
Sawa, sawa.
Dada yangu huyu.
Aha. He.
Wewe nitakutia makofi.
Niacheni, mnataka mniue.
We Bite, Bite tulia basi.
Wewe tutoka wewe. Acha ujinga. Twende huko. Huyu achanganyikiwa na nini jamani?
Mama.
Mpaka nimekuita hapa bwana shemeji, kiukweli kabisa kuna kitu kinaitwa sintafahamu kwenye ubongo wangu, kwa sababu katika kupita pita kwangu nimeenda kumkuta dada yangu mie amekuwa mento, yani kachanganyikiwa, muokota makopo kabisa akapagawa. Na mara ya mwisho ulikuja kunishtakia hapa dada yangu kuwa anakusaliti wewe, anakuchiti kwa wazungu wanavyozungumza, lakini ukasema nitakuja kufanya kitu kibaya, mwambie ongea naye vizuri. Nikasema hata kabla hujafanya iko kitu kibaya niongee naye, na nikamuita kweli, nikakwambia nimeongea naye. Sasa nashangaa tena mara mmegombana, mara sijui kimetoka kitu gani, mpaka imepelekea dada yangu amekuwa mwandawazimu. Nimemkukusa huko mimi nakwambia, kwa sababu damu ni nzito. Nimemchukua dada yangu nampitisha nikamuingiza ndani. Dada yuko ndani humo. Sasa nikasema nikuite kwanza nikwambie bwana wewe kuna sehemu yote umeitekenya labda pengine kwa hasira.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bwana shemeji, kwanza haupaswi sana kuumiza moyo wako kwa sababu ya jambo ambalo limefanyika. Unajua unanihukumu tu, umeniita na kunipa hizo lawama, lakini bwana shemeji, labda nikuambie kitu bwana shemeji, usiwe na jazba. Fanya kwanza utafiti kwanza ujue. Unaniita mimi pasipokuwa na utafiti wowote na uhakika wowote. Bwana shemeji, kwa nini unaamua kunihisi? Kuongea sio tendo bwana shemeji bwana. Niliongea tu siku ile.
Hebu nisikilize bwana, nisikilize Mpate. Shehe Mpate, nisikilize vizuri.
Naam.
Mimi nakufahamu vizuri. Wewe vitu vidogo vidogo unapenda kweli kweli mambo yako haya.
Naam.
Kunuti unaibadilisha badilisha, unafanya vitu vyako vya ajabu. Lakini Qur'ani haijaumbwa kwa sababu ya jambo hilo. Qur'ani imeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nimekuambia baba yangu, kama umefanya chochote kile bana, usije ukafanya kitu cha ajabu katika swala hilo la Qur'ani, unapata dhambi shehe. Shehe, unapata dhambi. Kama umefanya chochote kile kwa dada yangu, naomba muachie, mfungulie, msomee dua lako, akae sawa, arudi kama maisha yake ya zamani.
Ha ha, halo halo. La, jipe mwenyewe.
Sawa bwana. Kama unataka kumwacha mwache kikawaida, lakini hivi utakapofanya unakosea shehe.
Bwana shemeji, muda wangu wa swala. Umeniita lakini nipo ndani ya muda wa swala. Nitafute siku nyingine shemeji. Mchana mwema bwana shemeji. Salamu alaykum.
Shehe. Wewe.
Ndugu yangu, hivi mi bwana nataka nikwambie kuhusu swala la ndugu yako. Unajua ndugu yako anapata tabu sana, anapitia wakati mgumu. Alafu nyinyi kama ndugu zake mmekaa tu. Naona kama ile swala mnachukulia simple simple tu yani.
Ni swala gani ambalo nalizungumzia hapa na wakati gani mgumu ambaye anapitia?
Kwa hiyo ndugu yako tabu anayopitia wewe umeridhika nayo kabisa, au sio?
Unajua bado unapita chochoro chochoro wakati njia kamili ipo. Hebu twende kwenye mada. Unataka kumaanisha nini?
Namaanisha hivi. Kaka yako
kafanyaje?
Wakati anapitia wewe unaona hali yake au mwanangu unaona sawa tu? Hali yake ya uchizi yule anaongea barabarani anapita anaongea mwenyewe. Mwanangu unachukulia sawa tu mwanangu. Anapiga watu mawe akipita. Yaani
sawa. Wewe ulikuwa unanishauri nini?
Sasa sikiliza ndugu yangu. Umeona? Hapa cha kufanya, unajua haya mambo inabidi yaende kitaalamu zaidi. Inabidi tujaribu mbinu nyingine. Tujue tunafanyaje. Sawa? Namaanisha hivi, tumpeleke kwa mtaalamu.
Nilie lazi kwanza. Ustazi, kwa jinsi ninavyokuheshimu hapa mtaani, eh? Leo hii mimi nije kutembea na mke wako ustazi? Ah, shehe wangu bwana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wewe mbona unataka kuniharibia ndoa yangu lakini? Nilishakwambiaga mimi mpaka nikutafute mimi.
Shehe Mpate, nisikilize vizuri.
Naam.
Mimi nakufahamu vizuri. Wewe vitu vidogo vidogo unapenda kweli kweli mambo yako haya. Kunuti unaibadilisha badilisha unafanya vitu vyako vya ajabu. Lakini Qur'ani haijaumbwa kwa sababu ya jambo hilo. Qur'ani imeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nimekuambia baba yangu, kama umefanya chochote kile bana, usije ukafanya kitu cha ajabu katika swala hilo la Qur'ani, unapata dhambi shehe. Shehe, unapata dhambi. Kama umefanya chochote kile kwa dada yangu, naomba muachie, mfungulie, msomee dua lako, akae sawa, arudi kama maisha yake ya zamani.
Jamani, nimekuja. Ujue nilikuja hapa juu ya swala linalomsibu kaka yenu. Kaka yenu kadri siku zinavyokwenda anazidi kuchanganyikiwa. Hivi nyinyi hili jambo hamlioni?
Sasa sijachukua maamuzi aina yoyote yale. Kwa sababu mimi naamini zile itakuwa ni bangi.
Kaka. Ni bangi tena? Kaka je kuvuta bangi?
Wewe unamjua mtu anayevuta bangi upoje? Ushamuona? Asikiza nikwambie. Kuna wapo wanayevuta bangi wanakuwa wachafu chafu, minywele, hawavai vizuri, wapoje. Kuna wengine wanavuta bangi wanakuwa smart sana. Ndo kaka yako sasa. Akivuta bangi anakuwa smart, wewe huwezi mtambua. Yule mimi naamini bangi na nini, hakuna chochote mnachoharibu, sijui kinamharibu, hakuna kinachomharibu. Nini kinamharibu?
Jamani, sikuja hapa kwa ajili ya kuigombanisha familia. Hivi unaonaje tukampeleka kwa mtaalamu?
Mambo ya uganga sijui ushirikina sijui kwanza mmeshanichanganya.
Kaka. Ngoja na kaka. Kaka, hakuna haja kuwa na hasira. Ili jambo inabidi kaka tumsaidie Kakinazi kwa sababu jambo laongea Kachiko ni la ukweli. Lazima tumsaidie Kakinazi, tumpeleke kwa mganga ili akatibiwe. Kumbuka ni kaka yetu yule.